Ningependa kusaidia wanawake waende wafanye kazi huku ughaibuni, Saudi ama Oman, akuje tu na passport na ID yake na kuwe na pesa ya medical. Mimi good conduct hizi zingine zote nitamsimamia, hata kumsomesha nitamsomesha. Mimi siwezi enda Saudi, marafiki zangu watasema nini? Wengine wetu tumefika mahali tumefika sababu tulikubali kutumiwa, and I'm not apologetic about it. Ni sababu kuna daraja lazima tungevuka. Tunaishi vizuri sababu kuna daraja tulikubali kuvuka. Kunayo. Tumeingia 2025. Hao marafiki zako ambao hawataki, hutaki wajue walienda Saudi, wengine hata hawajaipanda ndege. Wewe hata unaenda international. Hao wenye unaambia unataka kwenda kufanya kazi Oman, wanakuambia hapana, usiende huko utakufa. They will do nothing for you. It is either ujitoe kwa hiyo cage ya what will my friends say. Tuongee sababu mtaua wazazi, mtaua wazazi na hizi standards zenu. Unajua kabisa kabisa mahali umetoka hamna lolote, lakini hapa nje standards. Yesterday, and nimeomba ruhusa kwa mzazi wa huyu mtoto nipeane hii story. Sitasema ni nani, lakini ilifanyika jana. Jana kwa ofisi yangu kuna mama alikuja na msichana wake. Aliona video ya asubuhi nikisema ningependa kusaidia wanawake waende wafanye kazi huku ughaibuni, Saudi ama Oman, akuje tu na passport na ID yake na kuwe na pesa ya medical. Mimi good conduct hizi zingine zote nitamsimamia, hata kumsomesha nitamsomesha. So huyu mama anafanya kazi pale soko Mjinga hapo. Aliita msichana wake wakakuja kwa ofisi, walinipata nikiwa live, kwa hivyo kwanza nilizima. Huyu mama akaniambia, "Kamunge, nimekuletea huyu msichana uniambie vile nitafanya na yeye." Nilimleta shule last year but one hapa Nairobi. Sorry for that. Nilimleta shule hapa Nairobi last year but one na alikuja kufanya course ya beauty kwa shule moja ambayo inajulikana sana Thika Road. Anaishi Kimbo, lakini alipata mtoto. Alikuja akadanganyililiwa, akapata mtoto. After amepata mtoto, hakuwa na kwa kupeleka mtoto sababu yule kijana alimfukuza. Alichukua miguu, akakuja mpaka kwetu, akaniachia mtoto na akarudi Nairobi. Akanidanganya amepata kazi. Mpaka wa leo hakukuja Christmas, sijui huyu msichana anafanya nini Nairobi. Na mi kama mzazi nateseka. I will use the exact words she used. "Kamunge, ndutaga wĩra wa kwendia matharũ na spinach soko Mjinga, na he stock ĩrokire na nĩ ĩrahĩire mũno na mwaka ũcio ndũrarĩ mwega. Koguo nĩ ndĩrenda ũndwarĩre mũirĩtu ũyũ na nja athiĩ wĩra ũcio onokorwo nĩ wa maid nĩguo ahote gũteithia mwana wake. Niĩ ndirenda ndeithie ta ahote gũteithia mwana wake." Now I think hawakuwa na hii conversation na msichana before afike kwangu kwa ofisi, because the girl looked at her mom akamwambia, "Mimi siwezi enda Saudi, marafiki zangu watasema nini?" And nilikosa la kusema, marafiki zangu watasema nini? Nikauliza huyu msichana, "Ungependa kwenda wapi?" Akaniambia, "Mimi Rish, ukinipeleka hata kama ni Germany ama USA ama Canada, mimi nitaenda." Sawa. Nikamwambia, "Unajua utatumia maelfu ya pesa kwenda huko?" Akasema she does not care. And I looked at this parent cry akimwambia, "Wangoi, ririkana kuria tumite, tondu nginya cia passport ri nguthie kuoya ngurubu-inĩ ngumbate." And that girl was a don't care. Na alafu amesonga mabraids zingine za black white huku chini. I got to a point mahali it became physical between me and the child that my man had to come in cause alikuwa kwa ofisi. And this lady is like, "Mimi siwezi enda kufanya kazi huko, mi sitakuwa, oh, mimi nimesoma, hata kama sikumaliza shule, mimi nipelekeni US, fanyeni hivi, hata hamnipendi, hata huyo mtoto wangu mnamtesa.
And I asked, kama mtoto wako anateswa na mama yako, mbona usimchukue? Nikamuuliza, unaishi wapi? Akaniambia anaishi Kimbo. Nyumba, asante. Nyumba unaishi ni ya pesa ngapi? Akaniambia anaishi nyumba ya 12,000 one bedroom. Nikamuuliza, how are you able to afford the rent? Akaniambia anapatanga biashara za hapa na pale. Nikamuuliza, na mbona mamako anateseka akiwa na mtoto wako? Akasema ni responsibility ya mama yangu kukuwa na mtoto wangu. Kama umewahi kuja Trust Pin, especially when we are dealing with Gulf, hao wasichana kwenda Saudi, you know the cry that happens in that office. My friend, wengine wetu tumefika mahali tumefika sababu tulikubali kutumiwa. And I'm not apologetic about it. Ni sababu kuna daraja lazima tungevuka. Tunaishi vizuri sababu kuna daraja tulikubali kuvuka. Kunayo. Tumeingia 2025. Hao marafiki zako ambao hawataki, hutaki wajue walienda Saudi, wengine hata hawajaipanda ndege. Wewe hata unaenda international. Hao wenye unaambia unataka kwenda kufanya kazi Oman, wanakuambia hapana, usiende huko utakufa. They will do nothing for you. It is either ujitoe kwa hiyo cage ya what will my friends say. Cause hiyo ni kitu nimenotice hata kwa ofisi yangu. Ai, mimi siwezi enda au pair. Si au pair ni maid. Kayaki marafiki zangu watasema, hata mnakuja tusichana kama tutano hivi. Ati nikiwaambia tuko na house helps, kwanza mnaangalia na mnacheka mpaka mnasalimiana hivi. Wazazi, sasa hii mwaka tunasaidiana na kila siku nitakuwa naingia kwa hiyo ofisi. Msichana, you see your mother, it is not her responsibility kukuchukulia huyo mtoto. Wewe ulikuja kusomeshwa, ukakuja kufungulia wanaume miguu hapa Nairobi. Na sisemi mtoto ni mbaya, mtoto ni wa baraka, lakini kuna baraka zingine sio mzuri. Ni vizuri tafadhali ufunge hiyo miguu kama hutaki kustrain. Hakuna kitu mzuri kama upate mtoto ukiwa na pesa. Mimi sasa hata nikapata mtoto hakuna mtu anaweza niuliza swali. Kama unajua your mother is struggling, ana struggle huku ushago, Murang'a, Tetu, mahali popote, na wewe uko hii Nairobi ni sherehe, ukitafutanga mtu ambaye utalala na yeye akupatie 2,000 ulipe rent ama ufanye kitu. Ni come to me nikupeleke kazi. Kazi hata kama utakuwa unalipwa 30,000 monthly, 25,000 monthly na Mwarabu, umlelee watoto wale tu miaka hii 2 peke yake, na utaona maisha yako itabadilika. Mimi usinipigie simu, nipate kwa ofisi. Don't call because these calls are too many. Don't DM me. Hizi masimu ni mingi sana. Ningekuomba tu kwa roho unyenyekevu nipate pale kwa ofisi.